Tunajenga, serikali inajenga mwendo kasi kutoka mjini hadi karibia Gongo la Mboto. Kutoka pale kwenye mwendo kasi hadi ofisi za makao makuu ya wilaya ni kilomita 8-7. Kwa hiyo sasa kutoka mjini kuja hapa ukija kusafiri haizidi nusu saa. Kwa hiyo mji unahamia huko. Na ndio maana nasema sasa hivi watu wengi watakuja Kisarawe. Na sisi haya maeneo kuna matapeli huko wananunua maeneo kwa wananchi kwa bei ndogo sana, 300,000, 250,000, na hivi viwanja very potential, alafu wanafanya udalali. Na mimi nikasema tunaweza sasa kwa pamoja kushirikiana na halmashauri, nanyi viongozi wenzangu, na nawashukuru mmekuja, tuweke hapa wawekezaji. Na hili najua kakangu Teri liko ndani ya uwezo wangu. Wewe ni kijana ambaye unapiga kazi kweli, umepewa kwa muda mfupi, lakini sasa hivi TIC inajulikana duniani kote. Umesafiri na Mheshimiwa Rais, tumesafiri pamoja, kila mtu anajua uwezo wako, hilo sina mashaka na wewe. Lakini kakangu pia Masanja, umefufua hii treni, kulikuwa hamna kabisa, lakini umefanya kazi kwa muda mfupi sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, tumpigie makofi. Nami naamini kwa kazi kubwa uliyoifanya, tunaomba hapa ikiwezekana utuwekee station ndogo. Tuna viwanda hapo, kiwanda cha Raki Cement kina produce zaidi ya tani 50,000 kwa siku. Kwa hiyo ni simenti nyingi sana, na bado tuna viwanda vingi sana hapa. Kwa hiyo tukiweka hapa viwanda, tukiweka hoteli, wananchi watapata ajira, lakini uchumi utaongezeka. Lakini pili, tutapunguza msongamano wa magari Dar es Salaam. Badala ya malori kutoka hapa kupita mjini yapita hivi, yanakatisha hapa kwenda Kibaha ni kilomita 11, kupunguza mzunguko. Na mimi nimewaambia kwamba watu wa Kisarawe watoto wao wasome. Tunajenga viwanda hapa, tunajenga reli, tunajenga hoteli, wasome waje wasaidie. Na hivi viwanja niliwaambia msiuze kwa bei ya kutupa, serikali itawasaidia. Na ndugu yangu kakaangu amekuja atasema neno ili tuweze kuwasaidia. Nami naamini kwa umoja wetu na sisi kama kupitia halmashauri tutawapeni eneo mweke stesheni, na sisi tutatoa mchango kuhakikisha kwamba sisi halmashauri tuko tayari kuchangia simenti, kwa sababu tuna kiwanda cha simenti. Tutajibana kupitia mapato ya ndani, kwa sababu tunajua tunawekeza, baadaye itarudi. Ukijenga kiwanda tutapata ushuru, tutalipa kodi, biashara kutakuwa na mzunguko, kwa hiyo tutapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo sisi eneo tutatoa, tuko tayari. Na kaka Teri, wewe leta hapa mwekezaji, akifika anatoa mzigo, anapewa hati. Mkurugenzi ndo mwenye dhamana ya kufanya process ya hati kupitia kamishna wa ardhi. Tuko vizuri nao na mkuu wa mkoa anajua huu ujio. Kwa hiyo sisi ukileta mwekezaji ndani ya wiki moja mchakato, ili mradi ana mzigo tu, anatia mzigo, anasaini mkataba, kazi inaendelea. Na sisi kupitia halmashauri tunawaahidi kutengeneza barabara. Hizi barabara za humu ndani zitatengenezwa. Na nimeambiwa kamati ya bunge imeshakuja, imefanya mchakato. Mtu wa TARURA yuko wapi? Wamesema wana kilomita ngapi?
Na kilomita 15.
Kilomita 15. Serikali itatoa bilioni ngapi? 24. Kwa hiyo tuko vizuri. Mimi nikiwaambia kwamba sio DC wa mchezo mchezo, tumekuja kazi. Muda wa ahadi ulishapita. Kama Mheshimiwa Rais anakesha barabarani, sisi nani tulale? Na watu wa Kisarawe tumekuja kuwakomboa. Hii wilaya ina zaidi ya miaka 80 lakini hatuna barabara, na ndio wilaya kongwe nchini. Kwa hiyo sasa hivi mtu yeyote atakayetukwamisha tutamshughulikia kweli kweli bila mzaha. Na hilo nikisema namaanisha, sitanii mimi. Tuko kwenye mchakato wa maendeleo, tunaanza spidi kasi ya mwendo kasi ya kakangu Kadogosa, treni ya mwendo kasi. Ukipita mbele tunakuswaga na tunakuswaga kweli, hatutanii hapa. Kwa sababu mambo ya ujanja ujanja hapa Kisarawe hakuna. Na ndio maana nilisema kuanzia tarehe 1 kila mtu atubu dhambi zake. Ukipita mbele mbuzi halali yake kisu. Hatuna mzaha kabisa. Mimi nawaambia watu wanasema kajamaa kanatoa wapi hela? Anatoa wapi hela? Halmashauri na mapato. Watu wetu lazima tuwasaidie. Hii nchi ina zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo huwezi ukauliza DC anatoa wapi hela. Ndio maana nimekuambia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Umeelewa? Na kuona hapa Teri na mkurugenzi, nafikiri mnaelewa sasa kwamba tumeshaanza safari ya kazi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tusaidiane, tushirikiane, tupige kazi, tuwasaidie wananchi.
Ita na kutualika wilayani kwake na kutushirikisha maono yake haya yanayohusu masuala ya uwekezaji katika wilaya nzima ya Kisarawe. Ni hatua kubwa na nikupongeze sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni mmoja wa wakuu wa wilaya wachache sana ambao Fanya hatua hii ya kutuita sisi kama viongozi wa taasisi za serikali kuja kushirikiana naye moja kwa moja. Mimi kwenye nafasi hapa nina zaidi ya mwaka na nusu kidogo, nadhani ni mara ya kwanza kwenda kwenye wilaya na kuitwa na mkuu wa wilaya kwenda kuzungumza masuala haya ya uwekezaji. Kwa hiyo niwapongeze sana sana Kisarawe. Lakini nina ujumbe wa aina tatu ambao ningependa umma wa Tanzania usikie siku ya leo. Moja, kwa tuonyesha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake, ni wazi kabisa kwamba Kisarawe itakuwa sehemu moja ya msingi na muhimu sana ya uwekezaji katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na itakuwa rahisi zaidi kuliko hata wilaya nyingine za mkoa wa Pwani. Na hii silisemi kwa sababu uko hapa mkoa wa wilaya, lakini kwa sababu tu ya jiografia ya eneo hili, lakini pia mipango ambayo mnayo. Wilaya ya Kisarawe iko karibu na bandari ya Dar es Salaam takriban kilomita 24, kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, mwendo kasi uko karibu kilomita 8 kutokea hapa wilayani, lakini pia wanalo eneo ambalo liko tayari na limelipwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwekezaji yoyote anayetaka kuanza kuwekeza, sehemu ya kwanza kabisa ya kuja ni Kisarawe. Lakini ujumbe wa pili ambao ni wa msingi sana ni wa kaka yangu Masanja ambaye yuko hapa, kwamba reli pia imepita kwenye eneo hili. Sisi kama kituo cha uwekezaji tumekuwa tunaona wawekezaji wengi sana wakija na wanataka maeneo ambayo yako karibu na miundombinu. Aweke kiwanda chake, akimaliza mzigo uingie kwenye reli, unaenda bandarini, unakwenda duniani moja kwa moja. Kwa hiyo wawekezaji wote wajue kwamba miundombinu ya reli iko karibu, na mkurugenzi atazungumzia masuala mengine yanayohusu reli. Lakini la tatu ni ahadi ya kwetu sisi kituo cha uwekezaji kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Moja, hapa tutaweka kambi.
Jamani, tuzidishe makofi. Mkurugenzi oye!
Tutatengeneza taarifa za maeneo ya uwekezaji ya hapa na tutayapigia chapuo Tanzania, lakini na kote duniani. Ninaamini mnacho ambacho mnaweza kukitoa kwa wawekezaji na mlicho nacho kina thamani. Tutajitahidi sana kukiwekea thamani inayostahili ili watu waje. Watakapokuja hapa ni maendeleo ya wana Kisarawe. Kama ulivyosema, kwa miaka 80 sasa ni muhimu sasa na wenyewe waanze kufurahia yale matunda ambayo Mheshimiwa Rais anataka awape wana Kisarawe katika wilaya yao. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana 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 na nikuahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega kama tulivyokuwa kwenye yale mambo mengine, mtaa kwa mtaa, shuka kwa shuka, siku kucha, mpaka vyote vifanikiwe.
Mungu abariki sana.
Amen.
Kwanza kama alivyosema mwenzangu, tuwashukuru sana kwa kutushirikisha katika jambo kubwa kama hili. Ni kweli mimi sikuwepo Dar es Salaam hapa, nimerudi. Reli hii mnayoiona hii, najua watu wako excited sana. Abiria wanafika mapema nini Morogoro, lakini pesa zetu hapa zitarudi kwa mizigo. Yani kama mapesa material ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza huko na mengine tumekopa, tutayarudisha kwa mzigo. Kwa hiyo mzigo ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna umuhimu gani kufanya kazi na TIC, lakini kufanya kazi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ni kweli kwamba katika tukio kama hili mwenzangu amesema amekuwepo pale kwa almost mwaka mmoja na mwaka wa pili anaingia. Mimi sasa naingia mwaka wa 9. Tukio naenda kwa kuu wa wilaya, lakini sio katika tukio kama hili kwamba anataka kama wilaya kuna maono ya kutaka kufanya jambo hili, na nafikiri sisi kama taasisi za serikali ambazo kazi yetu ni kuwezesha tushirikiane naye. Kwa hiyo umefanya jambo kubwa sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa DC, na naamini kwamba kwa nilikuwa nateta kidogo na mkurugenzi wa TIC, maeneo yetu tukopita reli ndio maeneo sahihi ya kuweka viwanda, na kama ameliweka vizuri sana, singetaka kulirudia kwa sababu naweza nikalikosea, kwamba kwa nini reli ina umuhimu gani. Lakini vile kama nilivyosema kwamba reli lazima tu generate freight, pamoja na kwamba tunalenga mizigo ya Congo, Eastern Congo, nchi ya Rwanda, Burundi, lakini vile ndani ya nchi lazima tuweze kugenerate. Sasa una generate vipi mizigo? Ndivyo kama nilivyozungumza mkurugenzi wa TIC kwamba tunapojenga viwanda hivi na generate mizigo kwa maana ya output, final product, lakini vile unahitaji raw materials za kuleta hapa. Lakini vile vile ni katika reli unapunguza gharama za kusafirisha. Na hii Mheshimiwa mkurugenzi wa TIC inatupa leverage kama ulivyosema wakati tunazungumza kwamba sasa uwezi inaturahisishia sana kwamba kiwanda kikiwepo hapa Au kikiwepo sei Morogoro, bado price zile zinaweza zisitofautiane sana. Kwa hiyo inatoa leverage kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, umefanya jambo kubwa sana. Najua inawezekana unaona kama ni wajibu wako tu, kwa sababu kujiongeza, unajua viongozi inatakiwa kujiongeza. Unapewa kazi hizi, kuna hela unaandikiwa kwenye karatasi, kuna mengine ambayo hayaandikwi kwenye karatasi. Sasa ambayo hayaandikwi kwenye karatasi ndio hayo, kwamba unaenda extra mile. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Na kama mwenzangu alivyoahidi ni kwamba sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Najua nimekuja na mkurugenzi wa manager wa ujenzi wa project hii kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, wako mameneja wengi. Watakuja hapa kufanya survey kwa sababu najua reli haingii kwa kutumbukia. Lazima itafutie alignment yake. Kwa hiyo watajua kama wanaingilia huku Pugu au wanaingilia Soga, wataangalia ile alignment. Lakini hapa tutajenga kituo kidogo cha nini cha mizigo kama mlivyoomba kwa ajili ya kufacilitate hivi viwanda. Na sisi ni biashara, si kwamba tunakuja kuwahurumia, hapana, hapana. Sehemu yetu kama taasisi za serikali ni kufacilitate serikali, whether ni local au katika serikali kuu, kuweza kutekeleza mambo yake. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu, Mheshimiwa DC, si kwamba tunakupa nini ni swala kupendelea, hapana.
Kuna wengine wajibu hawafanyi kama nyie.
Sawa. Ya, kwa hiyo sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa DC. Na kama nilivyosema tena, sisi tutakuwa pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba hiki ambacho unakiwaza kwa ajili ya watu wa Kisarawe, lakini naamini tu sio kwa Kisarawe, lakini itasambaa kwa nchi nzima. Tunakuwa part ya hii big story. Unapokuwa unazungumza basi Bwana Teli naye aonekane mahala na Kadogosa aonekane mahala. Okay. Shukrani sana, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaoifanya. Na mimi niseme niendelee kumshukuru ndugu yangu DC wangu Petro Magoti Itozya, kiukweli kwa hili alilolifanya. Manake viwanja hivi vimepimwa takriban miaka 10 iliyopita, na hii mipango manake ilikuwepo, na kama alivyozungumza mkurugenzi wa TRC kujiongeza. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nikupongeze, na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi leo hii na imani hapa liko jambo litakuja kutekelezeka, na nina imani wana Kisarawe kwa reli hii, kwa uwekezaji huu, ndugu yangu wa TIC, tunahitaji maeneo tunayo hapa leo, taasisi zote na sisi Kisarawe zipo, wako TANESCO, wako DAWASA, kuhakikisha wako TARURA, kuhakikisha eneo hili mambo yanakwenda.
KM Online TV.